Aje? Odi, odi, odi. Karibuni. Asante. Asante sana.
Hello.
Asante sana. Asante. Na sisi ndio
Kabisa. Kabisa watoto nani?
Ule kwenda kabisa.
Kabisa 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 watoto.
Kwa moja
Yaani ni yote yote.
Njoo
Kitenge kabidhi mchele au sabuni hapo. Unaweza kabidhi pia mafuta.
Sasa
Ingekaa katikati yani.
Kitenge sio kabidhi ama? Au kabidhi tu yani. Kabidhi ndio tunachukua. Kitenge ukipita kwa mbele kuchukua hata mafuta kabidhi yule binti wa kike hapo. Kabidhi binti wa kike kama unamkabidhi. Shika hivyo, akishika tu hivyo inatosha. Picha hapo inatosha. Ndio unaweza kukabidhi mchele huo kidogo. Ili naye aonekane. Nadhani mtoto hata sabuni kama unashika tu. Unashika na unashika.
Sana kwa kufanya kazi nzuri.
Amina.
Ya Mwenyezi Mungu ataendelea kukulipa kila siku.
Amina. Na sisi tunashukuru, Mungu awabariki kwa sadaka hii kubwa.
Amina, tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Tunashukuru kwa niaba ya watoto tumepokea zawadi na Mungu awabariki.
Ndio. Tunashukuru. Asante sana. Pia salamu zako kutoka kwa Patelni, kijana wetu. Anapambana pambana kwenye mambo yake ya muziki. Kwa hata yeye mwenyewe amesema tumwakilishe hapa. Kwa hiyo sisi tumekuja, mimi na Stella, yeye yuko huko.
Amina.
Ndio, lakini siku nyingine tutakuja mapema, tutashinda siku nzima, tutakula pilau pamoja.
Tunashukuru sana. Mungu awabariki. Amina.
Sisi tutakuwa tunakuja, ni nyumbani hapa.
Karibuni.
Asante sana.
Tunashukuru.
Jina naitwa Hamisi Kitenge, hilo ndio jina langu. Hamisi Ali Kitenge, lakini ni maarufu kama Kitenge Comedian au Kaka Ebitoke. Mimi ni mchekeshaji kwenye mitandao ya kijamii, alafu pia ni meneja wa Patelni HP. Kwa hiyo tupo hapa ndo kama hivi unavyoona. Tumekuja kuwaona ndugu zetu baada ya kupambana pambana huko, unajua hata Mwenyezi Mungu ili aweze kutufungulia lazima pia tuwakumbuke na wenzetu, tuwe tuna upendo. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, hiki ni kituo kinaitwa Chakuama. Ndio, kwa tumekuja hapa, ni kituo ambacho kinawahudumia na kuwalea vijana kama hawa watoto unawaona. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kuja kuonesha upendo, kujumuika nao, kuwaonesha kwamba sisi kaka zenu tumetangulia kwenye mapambano huko nje, kuna kidogo tulichokipata na tumewakumbuka, kwa sababu hata sisi mazingira ambayo tumeyatokea tunafahamu, tunajua mazingira ambayo tumetoka, na ndio maana tumekuwa impressed kuja kuwakumbuka ndugu zetu hapa. Yes.
So una wito gani kwa wadau kama wasanii wenzenu na
Ni kwamba wasanii, wito wangu ni kwamba wasanii wanapofanikiwa au wanapopiga hatua yoyote, basi wawakumbuke na wenzao siku zote, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaiumba njaa, Mwenyezi Mungu akaumba shida. Kwa hii ikikupata lazima umkumbuke mwenzio. Kwa hivyo utakapofanikiwa, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii, na sisi tunatokana mpaka tunafika hapa, tunatoka kwa support ya watu, watu ndio wametufikisha hapa. Kwa hiyo lazima tu give back to the society, lazima turudishe upendo. Sisi wote ni wamoja, hakuna mtu ambaye yuko juu ya mwenzake. Kwa hiyo tuwe tuna upendo, tuwe tuna amani. Tanzania ni nchi ya upendo, nchi ya amani, dunia inataka tuishi kwa amani na upendo kwa pamoja. Ukipata moja gawana na mwenzako. Kama
Wengi wananifahamu kama Beyonce. Kwanza nashukuru sana kupata mwaliko hapa kufika, kwa sababu ndoto yangu nilitamani sana siku nyingi kufika hapa. Kwa hiyo leo nimefurahi kufika, kujumuika na wao, kupiga nao story. Japokuwa nilitamani sana nije toka asubuhi nishinde nao, nicheze nao, nipike chakula, nile nao. Kwa hiyo hiyo imeshindikana kwa sababu ratiba zimeingiliana. Kwa hiyo natamani kipindi kingine nikirudi tena nije kuanzia asubuhi, yani nije kuanzia chai mpaka labda chakula cha usiku.
okay.
Yeah. Nawapenda sana watoto sana. Kwa hiyo natamani nizidi kuja, sio mwanzo tu hapa. Nafikiri tutaendelea na vipindi vingine, Mwenyezi Mungu akitusaidia.
Una wito gani sasa kwa wadada kama wewe ambao wanafanya?
Na wito wangu ni wakumbuke na watoto pia kama hawa, kwa sababu ukiwasaidia Mwenyezi Mungu anazidi kukubariki kwa chochote ulichonacho. Sio lazima uje na vitu vingi, hata vidogo tu ukiwa navyo vinatosha, unawaletea watoto, tunajumuika nao kama hivyo. Ndio.
Mzee kidogo kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Hamisi, ni mlezi mkuu wa kituo hiki cha Chakuama. Na nichukue tu fursa hii kutoa shukurani nyingi za dhati kwa Bwana Hamisi Kitenge. Ametutembelea hapa na amekuja na zawadi kama tunavyoziona, chakula na vinywaji. Niseme tu kwa niaba ya watoto ni kwamba tunashukuru na tumepokea sadaka yake, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuwaombea watu hawa ambao wanajitoa kwa hali na mali katika kuwasaidia hawa vijana, kitambua tu kwamba vijana hawa wanahitaji upendo wetu, wanahitaji huruma zetu, wanahitaji kuangaliwa kwa ukaribu sana, wana mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tu nichukue fursa hii pia kutoa wito kwa jamii kwamba tunao wajibu wa kuwasaidia vijana hawa. Tunawaona wako mitaani kule wanazurura wakiwa wamejiingiza kwenye shughuli ambazo ni hatarishi kwao. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwasaidia na kuwaonea huruma. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru sana ndugu hawa kwa kuja kutembelea na kwa zawadi ambazo wametuletea.
Okay, mpaka sasa hivi kituo kina watoto wangapi na changamoto zikoje?
Kituo kina jumla ya vijana wapatao 64. Zipo changamoto mbalimbali, wapo wanaosoma ambao wanahitaji vifaa vya elimu kama sare za shule, madaftari, vitabu, mabegi, viatu na kadhalika. Kwa hiyo hapo kuna changamoto, lakini pia wanapokuwa wagonjwa ni lazima tuwapeleke hospitali.